Wameaswa kuwa makini na sera zinazotolewa majukwaani na baadhi ya vyama vya siasa nchini na badala yake wazitathmini na kuzipima ipasavyo kabla ya kufanya maamuzi ya kumchagua kiongozi atakayeliongoza taifa. Kipindi hiki kilichobaki, kila mgombea anatumia fursa hii kunadi sera zake kwa wananchi, lengo likiwa ni kupata ridhaa ya kuwatumikia katika serikali ya awamu ijayo. Mwanahabari wetu Sudi Shabani ametuandalia taarifa kamili.
Ziara ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza kuwanadi wagombea wa CCM kwa siku zilizobaki inaendelea. Hapa ni katika kijiji cha Nyamigamba, jimbo la Sumve, wilayani Kwimba. Kiongozi huyu anakuja na ujumbe unaowataka wananchi wasifanye makosa katika uchaguzi mkuu.
Muda sio mrefu senta zote, vijiji vyote vitapata umeme. Na niwaambie kwenye wilaya ambazo zina umeme vijiji vingi, inayoongoza kwa sasa hivi ni Kwimba, inayofuatia ni Magu, halafu Sengerema.
CCM kinawatoa hofu na kuthibitisha usalama kwa akina mama, wazee pamoja na wagonjwa katika kipindi cha kupiga kura.
Wasimamizi wa vituo wapo, walinzi wapo, wengine wa kimataifa wapo. Zote mimi huwa nawaambia, ukitaka maendeleo lazima eneo hilo lazima liwe na amani.
Ziara ya mwenyekiti Dr. Diallo inatufikisha jimbo la Sengerema ambapo analakiwa na mamia ya wakazi wa kata Busisi ambao wana shauku ya kutaka kufahamu ujio wake. Kipindi hiki cha kampeni, wananchi wanaomba kupima kwa vigezo sera za kila mgombea ili kupata viongozi wenye nia ya dhati katika kuleta maendeleo.
Na vyama tulivyo navyo ni zaidi ya vyama 21. Na nyinyi wananchi mna haki ya kwenda kwenye vyama vile kusikiliza mikutano na sera zao ili muweze kupata pumba na mchele, ili tarehe 25 muweze kwenda kupiga kura mkiwa na uhakika wa chama gani ambacho kitatuongoza kwa kipindi cha miaka 5.
Msemo wa kila penye mkusanyiko mkubwa wa watu hapakosi nasaha unajidhihirisha hapa.
Tupige kura tumpe Magufuli asilimia sio chini ya 80, iwe 90.
Jamani, kumbukeni kwenye siku tarehe 25 mfanye kweli, najua kina mama mtafanya kweli.
Kila kijiji kuanzia mwaka kesho na kila mtaa walioko mjini watapatiwa shilingi milioni 50 kutoka serikali ya Chama cha Mapinduzi, ili hizo milioni 50 Watanzania hawa katika maeneo yao wazitumie kuimarisha mapambano dhidi ya umaskini.
Mwenyekiti Dr. Anton Diallo anatarajia kutembelea jimbo la Buchosa na kumalizia ziara yake kisiwani Ukerewe. Sudi Shaabani, Star TV, Mwanza.